Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema ufalme wa habari njema ya ufalme wa Mungu ama Injili ya ufalme wa Mungu. Na nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube kwa jina channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Na kwa maana hiyo basi, kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video uende pale. Kumbuka kama katika somo hili la ufalme wa Mungu ama habari njema ya ufalme wa Mungu tunaenda nalo katika mwezi mzima, na kwa maana hiyo basi kila tutakapokuwa tukifika mwisho wa vipindi hivi tutakuwa tukifanya maombi ama tukitoa huduma ya maombezi, na ndio inaitwa namna hiyo, kwa watu wenye changamoto mbalimbali za afya, wenye vifungo na kadhalika na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu umefika. Tunazungumza habari za ufalme wa Mungu, na hivyo basi ni lazima tupate uthibitisho na udhihirisho kwa kweli kwamba ufalme wa Mungu umefika kutoka kwa Mungu mwenyewe kama alivyofanya kwa Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo basi, kama una mgonjwa, una ndugu jamaa na rafiki, basi mwambie ajiandae, pale mwisho tutafanya namna hiyo. Pia mafundisho haya yanapatikana katika Telegram. Telegram mtandao wa kijamii kwa njia ya sauti, unafanya kazi kama WhatsApp. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye App Store ukapakua application hiyo ya Telegram, alafu ukishapakua kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Utatumia ujumbe mfupi tu, utasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine, kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na wewe ambao umekuwa ukishiriki kuchangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio. Na kama ambavyo nimesema kipindi kilichopita na narudia tena, tunataka tupanue wigo tena, tuongeze redio kadhaa ndani ya mwezi unaokuja. Na kwa maana hiyo, kama umekuwa haushiriki huko nyuma, basi tunataka tuongeze redio nyingine tatu. Kwa hiyo ningekuchagiza uanze kushiriki katika kuchangia gharama za kupeleka Injili ili na watu wengine nao waweze kufikiwa. Baada ya kusema hayo basi, nataka tuendelee na somo letu. Tuende kwenye Mathayo 9 mstari wa 35, Mathayo 9:35. Anasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri ama kutangaza habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sasa tukatoka hapo tukaenda tukasoma kwenye Marko 1:14. Nataka tuangalie swala la anasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuiamini Injili. Anasema wakati umetimia. Kwa hiyo jana ama kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kuangalia hiyo sentensi, wakati umetimia. Wakati umetimia. Sasa nikawa nimekupa historia kidogo ya taifa la Israeli katika uhusiano wao na Mungu. Mungu alikuwa ameahidi ujio wa ufalme wa Mungu. Na ndio maana tukaona Mafarisayo wanakwenda kumdadisi Bwana Yesu wakitaka kujua kwamba je, ufalme wa Mungu umefika, kwa sababu wao walikuwa wanajua kwamba ufalme wa Mungu utakapokuja basi Masihi atakuja na huyu Masihi atakuwa ni mfalme. Lakini pia kuna dalili nyingine ya pili ambayo ni kwamba wafu watafufuliwa, na dalili ya tatu ni mwagiko wa Roho Mtakatifu, ahadi ya mwagiko wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walau hizi ndio zilikuwa dalili tatu ambazo nataka kuzungumzia katika somo hili, ambayo taifa la Israeli walikuwa wanasubiria kwamba wakiona hayo basi watajua mamlaka na utawala wa shetani umefikia mwisho na mamlaka na utawala wa Mungu umeanza. Hilo nataka likae vizuri. Kwa hiyo tulianza kuangalia habari ya Masihi kwamba Kristo ni Masihi. Sasa kumbuka kwa Wayahudi wanazungumza Kristo wanamuita Mashiha. Sawa?
ambao si ndo tunaita Masihi. Kwa lugha ya Kigiriki ama Kiyunani wanasema Christos, ambako Waingereza ama wazungu ndo wakapata neno Christ. Alafu walipokuja kutuhubiria injili huku kwetu, si tukapiga hapo Kristo. Kwa hiyo Kristo, Masihi yote ni sawa. Na of course utaona kwamba lugha yetu ya Kiswahili ina maneno mengi sana ambayo yako pia kwenye lugha ya Kiebrania. Na nasikitishwa sana siku hizi na wakalimani wetu hawapokei maneno ya lugha nyingine tena. Baraza la Kiswahili Tanzania wanatunga maneno yao ajabu ajabu tu, wanajua wenyewe wanachokifanya. Lakini wakati mimi nasoma shule ya msingi niliambiwa Kiswahili kina maneno ya kuazima, kwamba maneno ya makabila mengine kwenye Kibantu, ukienda kwenye kwa mfano na mambo mengine mengi. Siku hizi inasikitisha kwamba kitu kimebuniwa sehemu fulani, kikija kina jina wanatubadilishia. Mimi nadhani hiyo sio haki wala sio halali. Hayo ni maoni yangu, unaweza ukakataa, lakini ndio hivyo. Vinginevyo tutaanza na mchezo sasa. Fikiria wazungu nao waanze kusema Kilimanjaro sio Kilimanjaro, waipe jina la huko. Kilimanjaro ni Kilimanjaro na Tanzania ni Tanzania. Huwezi ukabadilisha jina la mtu. Siko ananielewa. Kwa hiyo anyway, tuache hayo. Kwa hiyo anasema walikuwa wanasubiria ujio wa Kristo ambaye atakuwa ni mfalme, wanasubiria kufufuliwa kwa wafu na wanasubiria habari za mwagiko wa Roho Mtakatifu. Sasa twende nikakuonyeshe sehemu moja, nikupe mfano mmoja wapo. Kwa mfano kwenye Luka 27, 22, no, 23, sorry. Luka 23, Luka 23 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Hapo Bwana Yesu ameshakamatwa sasa, anapelekwa kwa Pilato. Anasema wakasimama mkutano wote wakampeleka kwa Pilato, yani wakampeleka Bwana Yesu kwa Pilato. Wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Kwa hiyo utaona katika utaratibu na hata katika nabii zilizokuwa zikitoka kupitia Daudi kwenye Zaburi, utaona kwamba alikuwa anazungumzia kwamba Kristo ama Masihi yeye ni mfalme. Kwa hiyo Israeli walikuwa wanasubiria ile. Kwa hiyo Yesu alipokuja akianza kufanya ishara, maajabu na miujiza, minong'ono ikaanza. Je, huyu sio Masihi tunayemsubiria, ambaye huyu Masihi ni mwokozi wa ulimwengu? Je, sio yeye? Sio yeye? Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kiashiria sasa. Kwa hiyo kwa nini nilikuwa nimezungumza yote hayo? Na ndio maana sasa pia Bwana Yesu anapokuwa akifundisha, naye pia alikuwa mara kwa mara anazungumzia habari ya kufufuliwa kwa wafu. Lakini pia sambamba na hilo, kumbuka pia walikuwa wanajua kitu kimoja, kwamba Kristo atakapokuja, huyu Kristo hatakufa tena. Na huyu Kristo atakapokuja, mauti itaondolewa, mauti itabatilishwa, watu wataweza kuishi milele katika damu na ama katika mwili hapa duniani. Ndicho ambacho walikuwa wanakisubiria. Unasema wapi? Ndio hivyo ukweli. Kwa mfano, twende kwenye Yohana. Yohana mlango wa 12, Bwana Yesu anazungumzia habari ya yeye kufa na kwa maana kuchukua hukumu ya ulimwengu mzima. Hasikia anasema mstari 31, Bwana Yesu anasema hivi, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nani ni mkuu wa ulimwengu kwa wakati huo? Alikuwa ni Ibilisi kama nilivyokuambia. Ndo alikuwa mkuu wa ulimwengu, atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Tafsiri ni mbovu. Actually nitavuta hukumu yote kwangu. Hiyo ndio tafsiri sahihi, kwa sababu context, mazingira ya kinachozungumzwa hapa alikuwa anazungumzia habari ya hukumu. Kwa atavuta hukumu, hakuwa anazungumzia habari ya watu. Kwa hiyo huwezi ukaingiza habari ya watu wakati alikuwa anazungumzia watu, alikuwa anazungumzia habari ya hukumu. Angalia, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Kwa hiyo huwezi ukasema nitawavuta watu wote kwangu, wakati mwanzo wa paragraph alikuwa anazungumzia hukumu, hakuwa anazungumzia habari ya watu. Kwa hiyo hii ni tafsiri, nao ni tafsiri ni mbovu. Kwa hiyo tafsiri kwamba nikiinuliwa nitavuta hukumu yote kwangu. Alafu 33 anasema hivi, aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayo kufa. Sikia 34. Basi mkutano akamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo adumu hata milele, nawe wasemaje ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kuinuliwa? Huyu mwana wa Adamu ni nani? See? Kwa hiyo wanasema tunajua, tunahisi wewe ni Kristo, lakini tunashangaa tena wewe unazungumzia habari ya kufa, na Torati yetu imetuambia kwamba Kristo hafi.
Sijui kama unalisikia hilo. Kristo hafi. Kwa hiyo wewe unavyozungumza kwamba utakufa inakuwaje? Hiyo ndio inaanza kuwachanganya tena. Kwa hata wale waliokuwa na matumaini wakati Bwana Yesu anazunguka walikuwa wanajua kwamba Kristo amekuja hata kufa. Lakini hawakujua kwamba ilikuwa inabidi afe ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, kusoma Waebrania 2:14-15, ili atuweke huru. Ilikuwa ni lazima apite kwenye mauti ili abatilishe mauti, ili akomeshe nguvu za kifo, ili aweze kutuweka sisi wanadamu huru. Kwa hiyo mwalimu anasema tunatakiwa tuishi muda gani? Chagua. Ukitaka kuishi milele kama Mungu alivyokusudia unaishi wapi? Katika damu na nyama hapa duniani. Ukitaka kufa, kufa. Uamuzi ni wa kwako. Si Adamu naye aliambiwa achagua uzima na mauti. Akachagua mauti, akafa. Israel akaambiwa chagua uzima na mauti, wakachagua mauti, wakafa. Mimi na wewe leo hii kwa sababu ya kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo amekifanya tunapewa uhuru wa kuchagua. Sasa sitaki kuzungumza upande huo huko, tusije tukaanze siasa. Tuiachie hapo. Kwa hiyo ninachotaka kuonyesha tu ni kwamba Kristo alipokuwa anakuja, kwa sababu kufufuliwa kwa wafu pia ni uthibitisho kwamba mauti imeshindwa. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba baada ya siku ile Bwana Yesu anakufa, of course anafufuka. Ukisoma kwenye Mathayo 27 anasema miili ya watakatifu wengi ikafufuka, ikatoka kaburini, nao wakaonekana mjini. Ukienda kuanzia mstari wa 50, Mathayo 27 mstari wa 58 mpaka 53, 54 pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinatarajiwa. Ndio maana kwenye Biblia waandishi wanaotuandikia, wanaotupa narration, wanaotuandikia hadithi hii ama wanatuletea nini ripoti hizi, kuna vitu walikuwa wanaviingiza makusudi kwa sababu ya matarajio ya taifa la Israeli sawasawa na Mungu ambavyo alikuwa ameahidi. Tunakwenda sawasawa. Na of course point ya mwisho kama nilivyokuwa nimezungumza ni habari ya mwagiko wa Roho Mtakatifu. Kwa siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu akamwagika, siku ya Roho Mtakatifu akamwagika, Petro akasema hili ni lile neno la Nabii Yoeli. Kwa akaanza kuhubiri na hapo hapo akaunganisha, anaanza kuzungumzia habari ya wafu kufufuliwa. Anazungumzia kwamba Yesu amefufuka, kuthibitisha kwamba sio tu kwamba huyu ndiye Kristo, lakini pia kuthibitisha kwamba kipindi cha utawala wa ufalme wa Mungu umefika, ndio maana wafu wamefufuliwa, na kwamba Roho Mtakatifu amemwaga ni uthibitisho kwamba ufalme wa Mungu umefika. Na kwa maana sasa tuko katika mamlaka na utawala wa Mungu. Sasa nadhani nimeweka utangulizi wa kutosha. Yako mengine mengi tungeweza kuzungumza, lakini sioni kama yatatusaidia kwa sasa hivi ama yatakusaidia kwa sasa hivi. Baada ya kusema hayo sasa, swali ambalo nimekuwa nikiuliza watu kwa miaka mingi, ama nirudi nyuma kidogo. Wakati Bwana Yesu amenitoa baa, unasema ulitolewa baa, kumbe unadhani nitolewa wapi? Najua ulitokea kanisani. Mimi niliokotwa baa. Kwa hiyo ndio maana namshukuru Bwana Yesu mpaka kesho. Na nilikuwa niko busy napiga konyagi yangu nasubiria kufa. Kwa hiyo pia ukisimama sasa hivi ukaanza kunishambulia mimi, unishambulie, unamshambulia huyo aliyeniokota jalalani akaniweka niwe mtumishi wake. Anyway, nakumbuka nilivyoanza kwenda makanisani, hiyo ni mwaka 2009 sasa. Of course nilikuwa na kiu na shauku ya kumjua Mungu. Na kwenye dhehebu mojawapo ambalo nilikuwepo, ilikuwa siku ya Jumamosi, wana kawaida ya watu kwenda kushuhudia. Kwa wale ambao mko kwenye madarasa yale mafundisho, mnafundishwa itikadi za dhehebu lile, kwamba Jumamosi walikuwa wanasema kwamba watu waende wakashuhudie. Na nakumbuka wazi kabisa nikauliza wachungaji waandamizi waliokuwepo pale wamepewa hiyo kazi ya kusimamia. Nikasema jamani, tunakwenda kushuhudia nini? Na nakumbuka ilikuwa ni kwamba anasema kushuhudia watu waokoke waje waongezeke kwenye kanisa. Haikukaa vizuri kwangu. Na usisahau, sikuwa na ufahamu wa aina yoyote wakati huo kwamba labda najua neno kama ninavyojua sasa hivi naweza kuchambua, lakini kuna namna ambavyo nilipata ushuhuda ndani mwangu kwamba kuna kitu kinamisi. Nakumbuka kabisa nilianza kugoma, nikamwambia mimi sitakwenda kushuhudia, sitakwenda kuhubiri, sitakwenda kufanya chochote mpaka niweze kujua, moja, Bwana Yesu alikuwa akihubiri nini, na mbili, mitume walikuwa wakihubiri nini. Nikishajua Bwana Yesu alikuwa anahubiri nini na mitume walikuwa wanahubiri nini, na mimi nitakwenda. Kwa hiyo ikanianzishia safari ya kuanza kufanya utafiti. Na kwa bahati mbaya ama nzuri, kwenye ile dhehebu wakawa wananiita mimi mtafiti, kwa sababu nilikuwa na maswali mengi nataka kujua. Kwa hiyo nikaanza kutafuta kwamba hii kitu inakaaje kaje. Na nikiwa katika utafiti huo, nakumbuka nikaja nikakutana na niseme Nikakutana na kijitabu wakati huo Mwalimu Mwakasege alikuwa anafundisha, nadhani inaitwa Maombi ya Kumiliki na Kutawala. Kwa wale wanaokumbuka, ni vijitabu vidogo vya kijani vina kama ufito mweupe katikati. Kwa hiyo wakati ninasoma yale nilikuwa nikiyasoma yakaanza kunithibitishia zaidi kwamba kuna kitu kinachohusiana na habari ya ufalme wa Mungu hapa. Kwa sababu alikuwa anazungumzia maombi ya kumiliki na kutawala, maombi ya kumketisha Yesu kama mfalme katika eneo ama katika sehemu uliopo. Kwa hiyo ikaanza kuchochea hamasa yangu kuonyesha kwamba kuna kitu. Na baadaye nikaja nikakutana na mafundisho ya mtumishi mmoja anaitwa Myles Munroe. Myles Munroe. Yeye amefundisha sana swala la ufalme wa Mungu. Huyu bwana ndo akaanza kunifungua akili. Huyu bwana ndo akaanza kunionyesha. Ndo nikaanza kuona, nikaanza kufunguka. Na nakumbuka baada ya kuanza kuona hili, nikawa nawauliza watu kwamba hebu of course pia nisisahau, maana lazima upeleke heshima inapotokea kupelekwa. Pia wakati Mwalimu Mwakasege anafundisha hayo maombi ya kumketisha Yesu kama mfalme, pia naye alifundisha kwamba kusudi la Yesu kuja duniani lilikuwa ni nini. Na akazungumza, nikapata mambo mengi sana pia yanahusiana swala la ufalme. Of course hakwenda ndani, lakini alinipa picha pia. Kwa hiyo kuchanganya alichokuwa akizungumza Mwalimu Mwakasege, nikachanganya na alichokuwa akizungumza Myles Munroe. Nilivyochanganya haya, wakawa wamenianzishia safari sasa ya kuanza kupata picha kamili ya kile ambacho Mungu alikusudia ama kile ambacho kilisababisha Yesu Kristo akaja hapa duniani. Na kwa maana hiyo nikaanza kufuatilia. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo nitakushirikisha sasa hivi ni mambo ambayo pia nilijifunza kwa Mwalimu Mwakasege, mambo ambayo nilijifunza kwa Myles Munroe, na mambo mengine ambayo Roho Mtakatifu amenifundisha mwenyewe. Kwa hiyo tunashirikishana tu, ndio maana nakwambia na mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo tunajifunza, tunayaangalia. Kwa hiyo nilisema niliweke hilo wazi. Maana yake unapojifunza kwa mtu, kuwa muungwana, kubali kwamba umejifunza kwa fulani. Na huu ni ugonjwa ambao nimeuona katika kanisa letu la Tanzania. Wanapojifunza kwa fulani hawasemi, wanafanya siri. Na ndio maana Mungu hawapi funuo zenu wenyewe. Na ndio maana kupiga hatua inakuwa ngumu. Kuwa muungwana, mwambie mtu kitu hichi nimejifunza kwa fulani. Baada ya kusema hayo sasa, kwa hiyo nikawa na swali moja kwamba nikikutana na Mkristo namwambie, hebu niambie nini kusudi la Yesu Kristo kuja duniani? Sikuwahi kukutana na Mkristo hata mmoja ambaye aliweza kunijibu kwamba Yesu alikuja kufanya nini. Ilikuwa ni shughuli, majibu ni tofauti tofauti. Kwa hiyo ni twende kwenye sehemu mbili, kama tutamaliza leo hii sawa, kama tutamaliza sawa. Kitu cha kwanza ni kabla ya kuanza kusudi ya labda twende hivyo hivyo. Kwa hiyo kusudi la Yesu Kristo kuja duniani ama kusudi la Yesu Kristo kuzaliwa ni nini? Hapa duniani ni nini? Kwa hiyo twende tukaangalie, tuna mambo kama mawili matatu hivi. Sasa kumbuka, tunapoingia kuangalia usisahau kwamba mpaka anapokuja Bwana Yesu dunia yote ilikuwa iko chini ya mamlaka, chini ya ufalme wa shetani kwa sababu ya uasi wa Adamu. Usisahau hilo. Hilo ni la muhimu sana. Na kwa maana hiyo ilikuwa inatarajiwa kwamba atakapokuja Yesu, atakapokuja Kristo, sio Yesu, atakapokuja Kristo ambaye ni mfalme, na wafu atakapofufuliwa na Roho Mtakatifu atakapomwagika, basi itakuwa ni mwanzo wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Baada ya kusema hayo, twende tukaanzie kwenye Yohana kwanza 18. Wakati Bwana Yesu amepelekwa mbele ya Pilato, ameenda kushtakiwa na Wayahudi. Wayahudi hawamtaki, viongozi wa dini wa wakati huo. Kwa sababu ya kuokoa muda, ama tuanze mstari wa 33 ya. Kwani tuna haraka gani? Yohana 18:33. Anasema basi Pilato, tutasoma mpaka mstari ule wa 38, sawa? Yohana 18:33 hadi 38. Anasema basi Pilato akaingia tena ndani ya Praetorio, akamuita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu? Naona mwanaume wa shoka huyo, majibu alienda shule. Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Huko mbeleni tutakuja kuangalia hii habari nzima ya ufalme kwamba sio wa hapa. Kuna mambo tutaangalia. 37 anasema hivi, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi?
Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Haya, mstari wa 37 ni usome kwenye, na muda unatuishia, ni usome kwenye tafsiri ya neno. Anasema hivi, Pilato akamuuliza, kwa hiyo wewe ni mfalme? Yesu akajibu, wewe wasema kwa... Hapana, ngoja tena kwenye Biblia habari njema. Hapo Pilato akamwambia, basi wewe ni mfalme? Yesu akajibu, wewe umesema kwamba mimi ni mfalme. Bado. TKU. Ngoja tafute tafsiri inaenda vizuri. Pilato akasema, kwa hiyo wewe ni mfalme? Yesu akamjibu, uko sahihi unaposema kuwa mimi ni mfalme. Hiyo tafsiri sahihi sasa. Uko sahihi unaposema kuwa mimi ni mfalme. Nami nilizaliwa kwa ajili ya hili. Hili nini? Kuwa mfalme, kuwaeleza watu juu ya kweli. Kwa hiyo Yesu anasema kusudi la yeye kuzaliwa, alizaliwa awe mfalme, ili katika nafasi yake kama mfalme aweze kuwaeleza watu kweli. Kwa hiyo kusudi la kuzaliwa Yesu Kristo hapa duniani, alizaliwa awe mfalme. Tuko sawa sawa? Na huyu ni mfalme ambaye ana kazi ambazo anatakiwa afanye, ambazo tutaziangalia huko mbele, lakini tusema ifikie hapo. Kwa hiyo amekuja, na ukisoma kwenye Samueli wa kwanza mlango ule wa 8 na kwenye mstari wa 19 na wa 20 unapata kazi ya mfalme, na ilikuwa ni moja, kuhukumu ama kutenda haki na hukumu. Mbili, ilikuwa ni kuchunga taifa ama kusimamia watu wa Mungu. Na tatu, ilikuwa ni kupigana vita kwa niaba ya watu wa Mungu. Hiyo ndio kazi ya mfalme. Kwa hayo ndio mambo ambayo Bwana Yesu alikuja kuyafanya, kwamba amekuja ili kutenda haki na hukumu kwa ajili ya wote wanaonewa na Ibilisi. Amekuja kufanya kazi ya kutuchunga, kuwa mchungaji mwema kama Zaburi ya 23 inavyosema, lakini pia amekuja kupambana na Ibilisi kwa niaba yetu sisi. Sasa kama unanisikiliza na Ibilisi amekuwa anakuonea, una magonjwa ambayo yanakutesa, leo hii Yesu Kristo yuko tayari kukufungua na kukuweka huru. Yuko tayari kukutoa hapo ulipo. In fact kwa hiyo hebu waambie watu wasogee, sogea, kaa tayari mkao wa kupokea. Na nikufundishe namna ya kupokea uponyaji wako. Fanya maamuzi kwamba mtumishi atakapofanya maamuzi tu akisema amen, nakubali kwamba nimepona, nakubali, naanza kumshukuru na kumshangilia Yesu, uponyaji wako unadhihirika. Kabla ya kuanza, kuna dada unaitwa Josephine, unanisikiliza sasa hivi na una matatizo ya kupata mtoto, lakini pia naona kwenye umeambiwa pia una uvimbe kwenye ziwa lako la kulia, na dalili zote na kila kitu kinakuambia na kinaashiria kwamba ni kansa ya ziwa. Kwa hiyo ninavyozungumza na wewe sasa hivi, ufalme wa Mungu umefika kwako katika jina la Yesu Kristo. Hilo tumbo nalifungua kuanzia leo hii, utabeba ujauzito, utapata watoto bila shida yoyote, na huo uvimbe ukikamata, ukitia mkono hapo sasa hivi umeyeyuka katika jina la Yesu Kristo, uko huru. Kwa hiyo unaitwa Josephine. Kwa hiyo tuandikie, usikae kimya, tuandikie. Na wewe mwingine ambaye una changamoto nyingine, weka mkono mahali pale ambapo unaumwa, alafu taomba. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kila aina ya ugonjwa, kila aina ya tatizo, kila aina ya makandamizo na vifungo vya ibilisi kuondoka sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia uzima wa Yesu Kristo kuanzia katika utosi mpaka katika unyayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uliokuwa una ugonjwa na kutangazia uko huru sasa hivi, Yesu Kristo amekuponya. Anza kufanya kile ambacho ulikuwa hauwezi kufanya. Na wewe ambao ulikuwa una kifungo, ule uzito ulikuwa unausikia, mwili wako ni mwepesi sasa hivi, kuashiria kwamba hayo mapepo yalikuwa ndani mwako yameondoka. Hivyo vifungo vilikuwa vimekushikilia vimeondoka, wewe uko huru, uko huru kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo tuandikie tujulishe, tuandikie tujulishe, tuandikie tujulishe. In fact kuna mbaba unanisikiliza kwenye jicho lako la kushoto limepata shida, ule weusi wa kwenye waita iris, sijui Kiswahili inaitwa nini, ilikuwa imeanza kupotea, umeingia weupe. Sasa hivi hapo ulipotoka, tafuta kioo, angalia, utakuta huo weupe umeondoka, na hilo jicho lilikuwa linaona giza, ukungu, linaona halioni lote. Angalia sasa hivi utaona unaona vizuri kabisa katika jina la Yesu Kristo. Usisahau pia kutuandikia na wewe kutuambia Bwana Yesu amefanya nini. Kumbuka unapotoa ushuhuda unathibitisha kwamba Mungu ni kweli na ufalme wa Mungu umefika hapa duniani, na kwamba bado upendo lake kwa watu na huruma yake kwa wanadamu uko pale pale. Lakini zaidi ya yote unakuwa umemletea Mungu ambaye ni baba yako utukufu. Kwa hiyo tunataka tusikie kutoka kwako, tuna shauku na kiu ya kusikia kutoka kwako ili tuweze kumshangilia na kumtukuza Mungu pamoja na wewe tuweze kufurahia wema na utakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kama haujampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, hii ni fursa yako. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo uingie ndani ya ufalme ambao una mambo mengi mazuri ambao tunazungumza habari zake katika somo hili. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ukaondoa dhambi zangu. Kisha ukafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu wewe ni Bwana. Asante, karibu katika maisha yangu. Kwa hayo maombi mafupi rafiki, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.